Tarehe 13 mwezi wa Septemba mwaka huu, Rais William Ruto alipokuwa akiapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, aliahidi kuwa ataunda jopo kazi ambalo litaangazia mtaala mpya wa CBC. Ijumaa wiki jana, serikali ikatoa majina ya watu ambao watahusika katika jopo kazi hiyo, jambo ambalo halikuwaridhisha muungano wa wazazi nchini, huku sasa wakidai kuwa hakuna mzazi yeyote aliyejumuishwa katika jopo kazi hilo. Aidha, wamemwomba Rais William Ruto kuwateua angalau wazazi wawili ambao watahusika katika jopo kazi hilo.
We are therefore appealing to His Excellency the President to consider appointing to the task force at least two of our top officials of the organization, because we are the ones who interact with the common parents at the grassroots levels. Ladies and gentlemen, we take this opportunity to welcome the government's move of reviewing the entire education sector because for quite a long time our parents have been faced with a lot of problems at all levels of education, right from the nursery school level up to the university. And therefore, we believe that the task force will come up with the recommendations that will heal our education sector in this country.
Wazazi hao aidha walitaja kuwa wamepitia changamoto mingi kuhusiana na mtaala mpya wa CBC, wakisisitiza kuwa inawabidi wafanyikazi wa nyumbani kuwasaidia wanafunzi na kazi za shule, kwani wazazi hufika nyumbani kama wamechelewa. Swali lao kuu likiwa ni kwa nini jopo kazi hilo halikuwahusisha wazazi kwa jumla.
Vile mwenyekiti wa chama cha wazazi Kenya mzima ameweza kuongea kuhusu competent based curriculum. Sisi kama wazazi ambaye tuko chini huko mashinani tumepata mashinda mingi. Kwanza watoto wetu, mtoto akitokea shule anakuja ile masaa ambaye anakuta mzazi hayuko. So hii kazi mingi ile anapewa shule kule, unakuta yule anafanya ni yule house girl ambaye ameandikwa, kwa sababu anataka aonyeshwe kushona kama maybe ni kofia au kutengeneza gari. Yule mzazi ambaye anafanya kazi kabla afike wakati huo, labda mtoto kabla afike wakati huo, unakuta mtoto hana msaidizi.
Kwa upande wao, wazazi hao walitaja kuwa changamoto kubwa ni fedha ambayo imetengwa kwa wanafunzi na jinsi jopo kazi hilo litafanya kazi bila kuwahusisha wazazi, wakiongezea kuwa wanataswishi na walimu ambao wanafunza wanafunzi ambao wanatarajiwa kujiunga na sekondari changa, kwa kimombo junior secondary.
Hii ingine tumeangalia ni kuhusu mambo ya finances, yaani mambo ya pesa ambaye tunaambiwa ya kwamba bursaries za secondary or junior secondaries or primary. Hatujajua hasa hii task force bila itahandle hii issue bila kuhusisha sisi wazazi, kwa sababu mzigo yote itakuja bado kwa mzazi. Ukiangalia even the whole system where they walikuwa wanaangalia mambo lazima mtoto apite na hii, lakini hii CBC inaangalia yule mtoto uwezo wake. Second, tunaangalia huyu mwalimu ambaye amekuwa kwa miaka 10, amekuwa haji ya kwamba tangu hii CBC kuja au tangu aanze kufunza ile secondary school 10 years ameenda refresher course. Unakuta ya kwamba mwalimu anaenda retire hata bila kupelekwa training. Kwa hivyo tunaomba waajiri kama TSC, wakati task force tutahusishwa pale, tutaweza kutetea hiyo maswala, ndio anakuja na knowledge, yani anakuja na akili, anaweza kuelewa bila atafunza huyu mtoto.
Aidha, wazazi hao walisisitiza kuwa uamuzi wa wanafunzi kuchagua shule za kitaifa au zile zilizo eneo bunge lao ni changamoto kubwa, kwani itawabidi wazazi kulipa karo zaidi na pia kununua sare za shule, jambo ambalo linawapa wazazi kiwewe.
Tukiangalia mtoto mnasema haende shule ambaye waliambiwa wachague kutoka achague national school, somebody mtoto wa miaka 10 atatokaji hiyo kijiji aende hiyo national school, na pesa zile zinahitajika ili mtoto huyu aweze kutoka aende hiyo national school. Kuna transport issues, kuna mambo ya uniform, Kuna mambo ya pesa ambaye itaweza kulipwa kando na ile ya primary ambaye hawalipangi kitu chochote. Kwa hivyo sisi kama wazazi tunataka tuhusishwe ndio tuweze kuangalia maswala yote kuhusu hii mtaala wa CBC ili tuweze kukaa chini na wale wataalamu wamekuja, tuelezee kile kiko ndani na kile kinatuuma kama wazazi, kama wawakilishi wa wazazi, kwa sababu kabla tukuje hapo sisi ni wazazi na sisi wenyewe ndio tunaumia na mambo ya hii CBC.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.